Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei. Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi ya kuweza kuchangia bajeti hii. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumza zaidi kwenye kilimo. Tunafahamu sote kwamba tulikuwa na slogan kama taifa kwamba kilimo ni uti wa mgongo, na bado hata kama hatutaji, lakini kiukweli kilimo ndio kinashikilia maisha ya Watanzania nusu walioko hapa nchini. Mheshimiwa Waziri, tunafahamu kilimo cha kizamani cha kutegemea mvua au kutumia akili za babu zetu kimepitwa na wakati. Tunahitaji kuwa na kilimo cha kitafiti. Kule Mbeya tuna chuo cha kilimo Uyole. Takribani zaidi ya miaka 4-5 walikuwa hawajapata fedha kwa ajili ya utafiti. Na sisi tunaamini katika utafiti. Mheshimiwa Waziri, ni lazima tuwekeze katika elimu kwa watafiti wetu ambao wamekwisha kusoma ili kuweza kuwasaidia wakulima wetu. Ninaomba sana sana wizara yako Mheshimiwa Waziri iweze kutoa fedha kwa wakati, hasa pale Uyole, lakini tukienda SUA wahitaji kupata hela tuweze kufahamu namna gani kama udongo unafaa, tunafahamu tunahitaji mitamba mizuri, tunahitaji wawe na fedha ili wafanye utafiti. Mheshimiwa Waziri, kwa hilo naomba uwekeze sana sana. Mheshimiwa, tunapozungumzia utafiti huo huo, leo hii tuna kilimo cha parachichi. Kilimo hiki kimeleta watu wengi sana toka nje ya nchi, sitataja kwa ajili ya mambo ya kidiplomasia, lakini mwisho wa siku kwenye mashamba vijijini unakutana na wateja ambao wanakuja kununua parachichi hizi. Hicho ni kitu kizuri, mimi sikatai, lakini mwisho wa siku tunapata kiasi gani fedha za kigeni kama nchi? Je, serikali imesimamia hao wateja wanaokuja wanatenda haki kwa wakulima wetu? Kumekuwa na tabia mbaya sana ambayo inafanya na wanunuzi hawa wananunua parachichi afu wanaziita reject. Ni nani anasimamia kama kweli hizi ni reject? Kwa sababu babu anayelima parachichi kijijini kule Rungwe na sehemu zingine za Njombe hawezi kujua kama hii ni reject au sio reject, kwa sababu yeye kama mnunuzi anaamua kusema hii ni reject, na utakuta hiyo reject ni kubwa kuliko yale mazuri, na anaondoka na ile reject. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana sana usimamizi kwa wakulima parachichi. Tunaona kuna madalali wengi sana wako katikati, tunaomba msimamie kama serikali. Mwisho wa siku kazi hii ni ngumu ambayo mwananchi wa kawaida amejiwekeza, amelima, ametaka kupata faida na familia yake, anakuja dalali, anakubaliana na mnunuzi kihuni, na mwisho wa siku watu wetu hawapati haki anayostahili kuipata. Mheshimiwa Waziri, tunajua kabisa tunasema parachichi ni dhahabu ya kijani. Tunafahamu kabisa tumetoka kule kwetu, tumetoka katika mia zote parachichi 10 kwa shilingi 1000, sasa hivi angalau zimeongezeka bei, lakini bado Wizara ya Fedha mtusaidie.
Taarifa.
Hawa watu wanapokwenda kununua hizi parachichi.
Taarifa. Taarifa.
Nani tena?
Mheshimiwa Sophia, ulipaswa uendelee kuongea, nilitaka umalize sentensi yako. Mheshimiwa, madam umekaa, ngoja upokee basi taarifa, manake unao tayari. Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi. Naomba kumpa taarifa mzungumzaji dada yangu Sofia kwamba kwa muktadha huo kama taifa, maana na mimi natoka tunakolima parachichi, tunahitaji kuwa na kitu kama bodi kwa ajili ya kuregulate zao hili la parachichi, bodi ya parachichi kama ambavyo tuna bodi katika mazao mengine.
Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa hii kwa mikono miwili na ninaiongezea Mheshimiwa Waziri ulichukue hiyo taarifa ya Mheshimiwa Chumi na kuifanyia kazi. Mheshimiwa, tunafahamu kabisa kwamba parachichi tumesema ni dhahabu ya kijani, inawapatia wananchi wetu fedha, lakini kumekuwa kuna tozo nyingi ambazo hazina maana kwa mkulima wa kawaida. Ni lazima halmashauri zetu, ijapokuwa sisi wabunge ni madiwani katika halmashauri zetu, lakini tuwe tuna uniform moja ya utozaji wa parachichi. Ukienda Njombe wana aina yao ya utozaji, ukienda Rungwe hivyo hivyo. Tunataka sasa, na ndio maana ya bodi sasa ikiwepo inaweza ikatusaidia. Leo hii wale wanaobeba zile parachichi wenye magari yale ya cooling system yale wanasimamishwa kila mahali kila wakati na tozo nyingi sana. Mheshimiwa, mwisho wa siku tutakimbiwa na hawa wanunuzi na wakulima wetu watalima, tutarudi kule kwenye mia zote, tunakuwa tujafanya sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana sana sana, ninarudia tena kusisitiza swala la reject. Ninaomba halmashauri uziambie zisimamie watu wetu waweze kupata haki yao. Mambo ya reject iwe kweli, mtu wa serikali pale halmashauri amtetee mkulima ili kujua kama kweli kaonewa. Ninakuja kwenye swala la chai. Ninafahamu Mheshimiwa Bashe ulikuwa na kikao Kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na mnada kwa ajili ya chai. Lakini pia tunahitaji maabara, lakini mwisho wa siku tunataka tufanye zao la chai liwe la thamani zaidi. Chai inanyweka nchini, chai inanyweka dunia nzima. Leo hii kwa nchi za Ulaya zinanunua sana chai mheshimiwa. Tunaomba tuwekeze zaidi. Wenzetu wa nchi za jirani, mkulima wa chai ni tajiri. Lakini leo mkulima wa chai kwenye mikoa yetu hata kumiliki baiskeli ni kazi. Kwa hiyo sisi kama taifa tunahitaji tuwatetee watu wetu. Ninafahamu juhudi za waziri wa kilimo anazozifanya kwa zao la chai, lakini bado tunahitaji kuongeza nguvu, tunahitaji kuwa na mnada wa chai ambao mlituahidi kama utakuwepo, labda unaweza ukatusaidia mheshimiwa. Ninaomba sana kuzungumzia swala la kahawa. Tunafahamu kahawa baada ya petroli duniani kunyweka, kahawa inatumika sana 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 na wananchi dunia nzima. Tunaomba kahawa ruzuku iwepo kwa wakulima wa kahawa, lakini pia tozo ndogo ndogo kwa wanao export kahawa zipungue ili tuwe sawa na wenzetu wa nchi jirani. Tunapoingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunahitaji kukuwa na uwiano sawa. Hata tunapoingia kwenye mambo ya ushindani tusiwe tunakabwa sana sisi kwa kodi nyingi kuliko wenzetu ambao wako mbele yetu. Zao la vanila, Mheshimiwa Waziri, vanila ni zao zuri, lakini limeleta utapeli mwingi sana katika taifa hili. Sote tunafahamu na tumelalamika katika bunge hili. Wanakuja kuelezea vanila inauzwa milioni 1. Mkulima analima vanila, alafu mwisho wa siku inauzwa shilingi 25,000, 30,000. Naomba msimamie hao watu wanaojiita wao ndio viongozi wa vanila, wanaposema uongo serikali iweze kupambana nao. Mheshimiwa Waziri, nizungumzie barabara za vijijini. Leo hii Mheshimiwa, TARURA tunaomba muiongezee fedha, na hasa maeneo ya milimani yenye nyanda za juu kusini kule kwetu Mbeya kwa mfano. Huwezi kumpa fedha sawa na mtu ambaye anatoka sehemu ambayo hakuna milima. Tunafahamu maeneo ya kwetu Mheshimiwa Waziri yana mvua za mwaka mzima almost. Barabara zinaharibika zaidi, na kwetu ndio tunalima zaidi na tunailisha taifa hili. Tunaomba TARURA walioko nyanda za juu kusini kote waongezewe fedha kwa kuwa barabara zao zina changamoto nyingi zaidi. Mheshimiwa, nikitoka kwenye barabara niende kwenye TAZARA. Mheshimiwa Waziri, TAZARA ni reli ambayo inaisaidia sana hasa watu wa nyanda za juu kusini. Tunafahamu mazao yetu yanatumia hata bila ya kupitia kwenye malori, wakati mwingine tunatumia treni ya TAZARA. Lakini bado sheria ya TAZARA inatubana. Tunafahamu kwamba ilianzishwa kwa Zambia na Tanzania, lakini tunaona wenzetu kidogo kama wanaenda wanasuasua. Tunaomba muweze kuibadilisha TAZARA, ikibidi ipate wawekezaji kwa kupitia Tanzania na nchi yetu iweze kunufaika, kwa sababu bado sisi tunahitaji sana reli hii. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri tuisimamie kirahisi. Mheshimiwa Waziri, naomba nizungumzie fedha za mikopo ya wanawake. Ninafahamu nia njema ya serikali ya kusema fedha sasa zipite kwenye mabenki, lakini bado ninalo swali kule kwetu vijijini, maana watu wengi wanaamini benki inakuwa na utaratibu wake. Ili upate mkopo benki lazima uwe na document huo umesoma na ujaziwe na vitu hivyo kisomi. Je, mtaweka utaratibu wa kibenki kwa maana ya kupitisha fedha, lakini mfumo huo ule ule wa upatikanaji wa vikundi, au mtafanyaje? Lakini si tu hivyo Mheshimiwa Waziri, bado tunaomba mfanye haraka, kwa sababu mnavyochelewa kuleta majibu haraka, kuna wanawake walikuwa wameshakopa ambao tayari wana mikopo hiyo, lakini pia wanaendeleza biashara, kwa sasa wamesimama hawafanyi kitu chochote. Tunaomba serikali ije kwa haraka sana iweze kuwarudishia hizo fedha kama mfumo wa benki, lakini uwe kwa haraka na waweze kufanya kazi zao. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya, nitaunga hoja nikiona kama umekuja na majibu haya ambayo mimi nimeyasema. Asante kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri, kura ya muhimu hiyo ya ndio inasubiria. Kura ya ndio umeahidi.